Kwa hiyo kila aliyeswali motoni, kila asiyeswali ukifa finnari jahannam, unakwenda jikoni. Tena kina mama ndio hawaswali kabisa. Kuna mtu ameswali Idi mwaka jana, ndio anasubiri ya swali Idi kesho. Inna lillahi. Idi umeswali mwaka jana, we muogope Mungu wewe. Tena utamkuta mtu hata dua ya kuingilia chooni kuna jitu alijui dua. Nani anajua dua ya kuingilia chooni hapa? Wote tuseme mashaallah. Mtume amefundisha, unavaa nguo mpya dua, chooni dua, unatoka dua. Kina mama mlio mnani, mkimaliza kuna nini na wazee dua. Dua. Umepata nguo mpya dua. Ukiamka asubuhi dua. Kulala dua. Ukiacha kufanya dua, maana yake shetani atalala we katika mwili wako. Wengine mnalala na taarabu muziki ile, eti mziki unakubembeleza. Hawa Wakristo wanalaga wao na muziki yao. Utasikia Bwana nipeleke nikanywe supu lulu lulu, eti akanywe supu mbinguni. Mbinguni hamna supu. Mbinguni umekosa pepo, motoni hakuna supu. Eti lulu lulu, hakuna cha lulu. Unasoma dua unalala. Sasa kuna wengi hawasomi dua, ndio maana wanapata mabalaa ya usiku. Miziki, mtu alala na miziki, kina Diamond, Harmonize, bwana Alikiba. Vijana wanalala na miziki, mashallah, hakuna lolote. Ni hatari, ni hatari kabisa kabisa. Utasikia bata kapanda baiskeli. Kuna bata lapanda baiskeli, bata eti kapanda baiskeli, na mtu anacheza anafurahia wimbo, bata kapanda baiskeli. Au mgambo wanaruka na kukanyagana. Lini mgambo akakanyagana? Lakini unaona watu wanafurahi, muda unaenda. Kuna maneno ametufundisha Bwana Mtume, wakati wowote lazima uyaseme: ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah, Allahu akbar, wala haula wala quwata illa billahi al-aliyul azim. Haya maneno yanakuwa yanazoea katika mwili wako, katika kinywa chako. Leo dada zangu, watoto zangu wadogo, wengine hata Qur'ani hamtaki kusoma. Nyimbo ikitoka leo, kesho mnayo kabisa. Kuna watoto mafundi wakisikia mziki tu ushatoka, washanasa. Yaani mziki unakaa unakubembeleza. Hawana lolote wale. Wale wahuni, wapiga mziki wote wahuni. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nyumba yoyote inayopiga mziki, nyumba yoyote, yani nyumba yoyote, kama ndani kwako ndio unapiga mziki, malaika wa kheri hawakai. Ndio maana Mtume akatuambia inaposoma Qur'ani, Allah akamwambia Mtume, waambie hao inaposoma Qur'an wanyamaze wapate kurehemewa. Herufi moja ile alif, ukisikiliza unaandikiwa thawabu 10. B ukisikiliza 10, mpaka inaisha. Hebu fikiria ziko alfabeti ngapi pale? Alif, B, T, F, J, M, H, H, zile zote unazisikiliza, maana yake kwa Mungu thawabu tu, unaandikiwa thawabu. Imefikia dunia imekwisha hii. Imefikia wanamuziki wana hela kuliko maustazi. Hawa ustazi wenu wanasomesha madrasa watoto wenu hao. Aagize tu haya, nyinyi watoto sasa hivi chukueni majuzu yenu, ondokeni.
Waambieni wazazi wenu kesho kila mtu aje na 300 hapa. Ngoja afike nyumbani aombe 300, mtoto atakoma. Kwa nini kaomba 300? Siku hizi Qur'ani inauzwa sijui nini, mashewa siku hizi, si tumesoma zamani. Sasa wewe mwanafunzi shekhe amemwagizia mwanao 300, unamtukana. Tuition unapeleka ngapi nyie? Tuition nyie mnapeleka ngapi nyie? Nyingi. Sasa hivi watoto wamefunga shule wanaenda tuition, analipa 15,000, sijui 20, 30. Kajisemea mtu mmoja anasema utakuta na begi la zuri kabisa anabebea madaftari limetoka Ulaya, kama kamba nyingi na chupa za kunywea maji. Juzu anabebea kwenye mfuko wa lambo. Juzu anabebea kwenye mfuko wa lambo. Yaani neno la Mungu unabebea kwenye mfuko wa 200, madaftari yako unabebea mfuko wa 40,000. Nyinyi mwogopeni Mungu nyie. Yaani kitabu cha Allah kinaenda kuhifadhiwa kwenye mfuko wa 1000, mfuko wa buku. Mtoto asubuhi akiamka kapigwa viatu nini, mabegi na nini, na begi la 100,000, begi lenyewe lina picha sijui na nini na nini. Mtoto anaenda shule, wewe unaona mashallah, ya unaona umeukata katika dunia hii. Hamna kitu.